Ni uchungu sana na shetani ashindwe kwa kujaribu kuzuia sherehe ya Kwambae Boy. Unaona, Kwambae Boy, ladies and gentlemen, leo tarehe 26 Jumapili ndio siku na ambayo Wakenya wanafaa kukuja kwa wingi ili kuchangia ndugu ya Kwambae pesa za kumtibu kansa ya shingo. Oh my God. Lakini ladies and gentlemen, wakati wa Kenya wameamua kusafiri usiku ndio ili wafike sherehe ianze, just imagine mvua ilitoka from nowhere ikasababisha ajali pale Embu, ajali yenye na ambayo guys iliweza kuanza mwendo wa saa 1 usiku. Imagine mpaka saa 8 za usiku hiyo ajali ilikuwa bado iko pale. So you can imagine guys, kwa hizo jam kulikuwa na watu wenye walikuwa wamebeba equipments za kuenda kutengeneza stage, lakini wapi? Mvua inanyesha my friend, gari nazo za kutoka Nairobi zimejaa kwa lami yote. Alafu mahali penye accident imefanyika pia gari za kutoka pia Meru pia zimejaa kwa barabara yote. Mvua ni nyingi, polisi wenye walikuja kujaribu kufungua barabara walishindwa kwa sababu walikuwa wachache na mvua nayo ilikuwa ni too much, unaona. So ikabidi sasa wawachane tu na hiyo jam mpaka saa zile mvua itaisha. Oh my God.
Yo, hello guys, Obidan Dela hapa manze, tumekaa kwa jam for 10 good hours. Tunaenda kwa kina Mbae. Na kama huja follow guys, follow my backup account yo Obidan Dela. Nitakuwa live kwa hiyo account kuwa streamia live kwa kina Mbae. So tulianza safari kuanzia 6 tukafika hapa Embu. Kumekuwa na accident nyingine moja mbaya sana. So guys, tuko hapo bado tumestuck, tunanyeshewa. Hatujui kitu ya kufanya, sijui kama tutasaidiwa ama nini, but tuko tu sawa. So we are waiting to come and go. So we are still here and waiting to go kwa kina Mbae. Ni bad, ni bad, ni bad, ni bad. Yeah, so but we are coming and wale ambao mnakuja pia mfike fiti. Mambo itakuwa tu fiti, but kunanyesha, as you can see, magari zimekwama. Tafadhali county government ya Embu mko wapi? Mapolisi mko wapi? Ama hapa si Embu, hapa ni Kirinyaga. Bana, wacheni mchezo bana. Watu wawezi kaa for 10 hours kwa barabara bana. Follow back the page, follow back the page.
Ladies and gentlemen guys, wacha nikuambie, tunashukuru Mungu at least mama ya Mbae pamoja na Mbae walikuwa wameshasafiri jana yake, unaona. So hiyo ndio jambo la maana, lakini ukiangalia huyu brother ya Mbae ilibidi atolewe katika hospitali ya Kahawa West baada ya kufanyiwa surgery, apelekwe kwa hospitali yenye alikuanga huko Meru, ndio atoke pale akikuja kwa sherehe, unaona.
Guys, sasa ndio tunatoka kuelekea Meru. Kuna baba Baraka hapa, nilikuwa nimeletea soda ya baridi, lakini nimepata wakiwa wamepanga wanaenda nyumbani. Kazi yetu alikuwa amekuja mtoto ndio huyu wako wawili. So sasa kuna Evans, tukasema alikuwa anataka kupeleka Timo, but because we are here, tunaenda na yeye mpaka Meru tumfikishe nyumbani salama for him to attend event tomorrow.
Lakini ladies and gentlemen, let me tell you, hatujui kama huyu kijana atakuja kwa sherehe kwa sababu hiyo throat yake sijui kama itamkubalia yeye kukuja, unaona.
Wenye wameniuliza, kwa sababu mmeniuliza sana, so walikuwa wamediscuss as a family, alifaa kuwa pale na wakapata take care of Baraka.
Lakini let me tell you guys, Wakenya, kuna Wakenya wenye wako na roho mbaya, kuna Wakenya wachawi, kuna Wakenya wachawi, I am telling you.
Asante sana.
Yo,
Imagine hiyo kazi yote Obidan Dela amefanyia huyo mama Mbae pamoja na Mbae, yani hiyo familia mzima.
Kianduthi Stadium.
Ameenda kwa Mike Sonko, ameenda kwa Esther Passaris, ameenda kwa wanabiashara, amechangisha pesa, amemobilize watu wenye wataleta mapesa kwa hiyo sherehe katika uwanja wa Kajianduthi maeneo za Meru. Imagine wakati Obidan Dela alikuwa live on Thursday. Imagine ladies and gentlemen, aliwacha watu kwa life yake akiwa amechoka, akawacha watu wakipiga story. Amini usiamini, sijui kuna mtu alikuja uchi kwa live, ikabidi hiyo live imekuwa suspended kwa violation ya TikTok. Sasa sijui ni mtu alikuwa anakunywa pombe, sijui ni nini. Wanajua kabisa kabisa hiyo akaunti ya Obidan Dela ndio imetegemewa kuchangishia huyo mama pesa, alafu wakafanya nini? Wakaripoti.
Sasa imekuwa ni vigumu kwa Obidandela kuweza kuendelea kuchangishia hiyo familia, ikabidi sasa mama aende nyumbani. Hii ni process yenye na ambayo Wakenya walikuwa wanafaa kuonyeshwa jinsi mama anatoka Nairobi, jinsi mama anaelekea ushago, lakini wapi? Wakenya waliona ya kwamba huyo mama atasaidika, ndio akaamua kuripoti hiyo account. Sasa hiyo account ilissuspendiwa for 3 days. Sasa from Friday, Saturday and Sunday. So you can imagine hiyo account itarudi on Monday usiku wa manane, wakati sherehe itakuwa imefanyika. Sasa imagine Oga Obinna inabidi atumie backup yake kuingia nayo live hii siku sasa, jambo ambalo watu hawajui kama huyu jamaa ako na akaunti nyingine. Kuna watu hawakwangi online. Wakenya mutawacha wivu na chuki, mutawacha wivu na chuki. Mbona uripotie mtu account unajua kabisa kabisa huyu mtu anatumia hiyo account kusaidia watu? Nauliza Wakenya wenye mko na roho mbaya, na wauliza, ni ungwana kweli? Ni kwa nini wewe uliumbwa tu ukiwa mtu mbaya? Like hutaki kuona mtu akisaidika, hautaki kuona kitu mzuri, lazima hiyo kitu mzuri uipige vita.
Obidandela kwa na niko ndani ya Kajiunduthi Stadium, as you can see, are you ready for you tushaanza kufanya setup ya vitu. Hema zishaingia ziko pale. This is Kajiunduthi Stadium and mko wapi? Umefika wapi? Umefika tuanze, tell a friend, tell a friend. Leo tuko hapa kwa kina Mbae, si ndio? Mimi nishatoka kwa kina Mbae, mbona wewe unafanya nini bana? Kumbuka parking iko sawa, security iko sawa, mkuja kama umekula. Wale ambao mnalewa mkuja kama mmelewa, lakini barabara ni mbaya, shauri yenu. So we are here kwa kina Mbae na mambo ni kama hawa. So wadosi wanakuja hapa wote, watu wa pikipiki wanakuja, wana boda boda, hata pia Kindiki akianza kukuja tunamkaribisha hapa hivi hata Kajiunduthi Stadium, na number one president akikuwa hapa, hata opposition leader akikuja anakaribisha. So guys, we are here to support Mbae, na Mungu atawabariki sana. So these are just set up hapa hivi ni 6 a.m. in the morning, hatujalala hata bana, we are waiting for you guys.
So hata Obidandela yeye hata hajui kama ni violation ilikuwa violated ama ni watu waliripoti hiyo account yake wakati alikuwa hayuko. Yeye alipata tu account imeanguka ama life imeanguka, Na anapata pale message ya kwamba ati ameviolate community guidelines. Kwa hivyo amekuwa suspended for 3 days when he need that life the most. Kama sio hiyo life, zile pesa zenye Obidan amechangisha, sidhani kama angekuwa amezichangisha. Hizo connection zenye na ambazo amepata, zile vitu huyu mama amepata tu kwa hiyo duration yenye walikuwa Nairobi, ni vitu mingi sana. Imagine kuenda kwa Bolo, akaenda kuwapima nguo zao, nguo ya kijana kwa Mbae, akaenda pia vile vile akafanya nini? Akapima Obidandela. You can imagine Destiny Helper kwa jina sijui anaitwa nani huyu jamaa mwenye alinini, huyu kijana huyu. Huyu kijana na yeye, wacha nikuambie, hata wakati Obidandela alikuwa anaenda kucollect suti yake, jamaa hata hakukuwa anapatikana. After kupewa ile nyumba mzuri mahali atalala, hoteli mzuri, akiambiwangwa Sabina Joy ni pale, na huyu kijana ameishi kugrow akijua ya kwamba Sabina Joy ni mahali pazuri, kuna yani, let me tell you, sijui after kupewa hiyo nyumba alienda Sabina Joy, akaenda akachukua malaya huko, akaenda akapeleka kwa hiyo nyumba, hatujui. My friend, siku ya kwenda kucollect nguo alitafutwa apatikani, anapigiwa simu apatikani, hawajui kama alidragiwa ama alikuwa sawa. Sasa hata hatujui kama huyo jamaa atakuja kwa sherehe ama namna gani.
Heri Tuchize amepotea guys, follow back hii backup account yangu. Ndakuwa live kesho kwa kina Mbae. Sitakuwa live kwa ile account yangu official Obidandela, ndakuwa live kwa hii account. Follow. So Heri Tuchize aliniambia that ako tao sijui tea room, sijui ameenda mara sijui mara ameenda Dendegwa, mara sijui ako Koinange, mara ako Sabina Joy, mara ameenda kwa place ya supu.
Jamani, nimemongoja tangu asubuhi sijui place ameenda. So Eric Tuchizi ni guys, ombe tu kama ako sawa. Na nilimwambia Tuchizi atakiwa mchele. Haya, angalia sasa amelala tangu jana, simu hashiki. Hello guys, patane kesho kwa kina Mbae.
Sijui zile 20,000 alipewa na Mike Sonko ndizo zilimchanganya akili. Huyu jamaa ukimwangalianga tu anakaanga tu mlevi 24/7. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Guys, wacha tuone jinsi ambavyo hii sherehe itakavyokuwa, na Mungu abariki wale watu wote wenye na ambao waliweza kujitolea kwa mali zao nini nini, kwa sababu tumeweza kuona viongozi wengi watakuja pale. Tumeona Mike Sonko amesema atakuja, Geoffrey Mosiria atakuja, tumeona watu wengi wakina KRG watakuja. So many people na politicians, they will come to support that family. Unaona, Wakenya nao pia vile vile wamepromise watakuja, lakini hii jam yenye na ambayo imeweza kufanyika usiku wa kuamkia siku ya sherehe, je, watu wamemanage kutoka Nairobi kuelekea Meru? Hizo ndizo na ambazo ama hizo ndizo wasiwasi zenye watu wako nazo. Unaona, kwa sababu kutoka Nairobi hadi Meru unatoka asubuhi unafika jioni, alafu unaona watu wametoka jioni wafike asubuhi, alafu accident inafanyika, accident yenye na ambayo haijulikani itafunguliwa saa ngapi, kwa sababu gari za kutoka Nairobi zimefunga barabara yote, gari za kutoka Meru zimefunga barabara yote, na ndio ufungue hii njia lazima barabara itengenezwe kando na kando, ndio gari za huku ziende, ndio ili zifungue njia. Lakini hiyo barabara inasemekana hainanga barabara ya kando kando, which is making it possible ama impossible for them to open that road. Labda wa fly. Ni uchungu sana. Na saa hiyo Obidandela hajalala. In whose hand are we safe? In whose hand are we safe? Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi. Unaona? So nimeweza kuona pia vile vile huyu kijana wakati aliweza kutrend huyu kwa Mbae. Kwa Mbae inasemekana ya kwamba wakati alisema ya kwamba unaona hapo karibu na kwa Mbae, hapo kwa kina Monda, hakusema ni Monda, alisema Mwendwa, unaona, lakini hiyo jina haikutokea, alisema Mwenda, sio Monda. Hiyo neno imeleta shida, imeleta shida sana mpaka hata mwenye jina analalamika, anasema ni kwa nini jina yake haisemwi vile inafaa, hata yeye pia trend. Unaona, ni uchungu sana, ni uchungu, ni uchungu. But anyway guys, sijui maoni yenu ni gani?
Tuko kwa Mbae. Mbae ndio kwa hapa chini. Mbae uko sawa? Uongezwe kasoda. Alafu sasa nataka ni correct kitu. Huyu ni Mwenda. Si Monda.
Mwenda.
Sio Monda, Mwenda wa Uncle Muriithi ndiye huyu. Unajua watu wanasijua anatoa wapi mambo ya kina Monda. Hakuna kitu kama Monda hapa. Ni Mwenda ndiye huyu tuko naye hapa. Alafu sasa tuko na mama ya Mbae hapa. Huyu hapa ndiye mama ya Mbae. So tumewatembea hapa na tumekuja hapa sisi kama familia ya Tunza, kwa sababu tunataka, unajua sasa tunasemanga kama ni fundraising inafanywa mahali, Tunza ikiwa hapa inahakikisha kwamba zile funds zinaingia, mnajua vile mna manage, mnajua zile zinaingia, mnajua zile zinatoka, kunakuwa na hiyo transparency na inakuanga easier ku manage hiyo mambo. Hata hii fundraising ya kina Mbae pia inakuwa na hiyo convenience. So tumefurahi sana njia ya kuja hapa na kuelewa ya kwamba huyu ndiye Mwenda, sio Monda venye mnasema, na ni wa Uncle Muriithi, ni vile Uncle Muriithi hayuko hapa. Sawa. Alafu mama Mbae ako hapa. Tunataka kusema aje?
Na mjue Mbae ako na kijana yao mmoja amegonjeka kansa na ako hospitali.
Ndiyo tunashughulikia.
Ndio tunashughulikia. Sasa nawaomba Wakenya muweze kutuangalia, muweze kutusaidia.
Tarehe 26.
Tarehe 26 Tukutane Kajiado Stadium.
Exactly. Thank you, thank you. Yes. Tutakuwa hapo. Tumekuja hapa kabla twende huko. Kabla twende Kajiado tukakuja hapa kwanza sisi. Ili tukunywa kasoda hapa na kina Mbae hapa. Tupatane huko tarehe 26.
Yo, hello guys, Obidandela hapa hivi na niko na baba Mbae. Na before ongee kwanza follow back up account yangu guys. Maadui waliripoti account yangu juu ya wivu.
But tumefungua hii backup, si ndio? Ukoaje baba Mbae?
Si tuko sawa.
Aha.
Tuseme nimeshukuru sana.
Okay.
Juu saa hii hata nimefika salama.
Okay.
Na nimefika na sasa tuseme nimesikia vizuri sana.
Lewis anaendeleaje?
Lewis anaendelea mzuri.
Aha.
Juu saa hii nimemwacha na cousin yangu.
Aha.
Sasa ndio na mimi sasa nikuje ni tu sasa tuweze kuwa pamoja.
Hata ni poa. Unajua mimi nilikuwa na wasiwasi ungeweza kufika, lakini kama cousin yako juu pale KU pako poa by the way, pale hata mtoto anaangalia vizuri, kuna manurses, madaktari.
Yenyewe. Kule uko sawa sana, hata daktari wanashindanga hapo kumwangalia, wanashinda kumwangalia.
Wanashinda hapo na manurses.
Wananiuliza nini, kama kuna ubaya yote ya mtoto, wanamwangalia.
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 Yeah, so guys, Baba Lewis ashafika kwa ground na tumesema that leo ni siku ya ku celebrate Mbae na Lewis, na maybe ungetushia shukrani wale ambao wametuma pesa, wamekusupport.
Yenyewe mimi naweza waambia nimeshukuru sana na Mungu awabariki sana. Hata wenye wako kwa njia wanakuja, wawe na safari njema, wafike salama, tuwe pamoja.
Asante.
Yenyewe.
Haya.
Guys, sasa ndio tunatoka KU tunaelekea Meru Chogoria. Tuko na Baba Baraka hapa. Nilikuwa nimemletea sweta ya baridi, lakini nimepata walikuwa wamepanga ataenda nyumbani. Cousin yake alikuwa amekuja kumshikia mtoto, ndio huyu wako wawili, so mtoto ako in safe hands. Tukasema alikuwa anataka kumpeleka tea room, but because we are here tunaenda na yeye mpaka Meru tumfikishe nyumbani salama for him to attend event tomorrow. Wenye wameniuliza, kwa sababu wameniuliza sana, so walikuwa wamediscuss as a family anafaa kuwa pale, na wakapata mtu wa kutake care of Baraka. So Baraka kuna mtu wa kumchunga vizuri. Asante sana mama, ubarikiwe na tulindie mtoto wakati baba yuko. Na baba, utakuwa unarudi huku lini?
Natarudi by Tuesday hapo.
By Tuesday.
Sitakaa sana
Ya mtoto, yeah, so atakuwa narudi Tuesday. So tukifika kule, wale wanatamani kumuona, wale wako na zawadi zake, wale wanataka kusikia kutoka kwake. Imagine for 4 months leo ndiye anarudi kwake. Si tupe huyu mzee maua yake. Aliondoka kwake Januari. After 4 months now he is going home. Baba, Mungu akulinde, akubariki, aone desire ya moyo wako na akutolee mtoto kwa hospitali, si ndio?
Hata mimi nasema hata wenye wamenisikilia by the way, sasa nimeona tu favor. Venye tu watu hata wanakuja kuniuliza unaendelea aje. Na wanakuja sasa kunipea moyo. Nimeshukuru sana, Mungu awabariki sana.
Haya, na wewe ubarikiwe sana. So tutaanza safari yetu kule, tutafika maybe saa 1, saa 2, na tutaambia Mungu asante tukifika, tunamshukuru kwa kila jambo. Wewe ndio tumekuachia, si ndio?